Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima
Mzima.
bana? Kwanza samahani kwa kukupotezea muda wako, time zako. Ujue wewe katika taswira ya macho yangu, sio mara ya kwanza mi nakuona. Nakuona muda mrefu sana hapa mtaani. Kukusimamisha hapa na mambo mawili nataka nikuelekeze, lakini katika mambo mawili limoja ni uamuzi wako utakavyoamua, lakini limoja ndo la msingi sana. Mimi kiukweli dadangu, kuanzia mara ya kwanza nilipokuona tu mtaani, moyo wangu ukapiga pa, moyo wangu ukatokea kukupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hivyo kaka, una akili timamu kweli?
Mimi dada, najielewa, najitambua, na ndio maana nimekuita hapa kwa heshima nikakuelezea hisia zangu.
Nakuuliza na maana. Yaani nimetoka huku naenda safari yangu nasimamisha ndio naongea cha maana. Hivyo unajua kama ni mwezi mtukufu?
Kufahamu kuwa ni mwezi mtukufu somba, mimi najua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini dada, swala la mtu kumwelezea mtu hisia zake na mwezi mtukufu vinaingiliana vipi hapa?
Kaka, naomba tuheshimiane. Wewe kama huheshimu mwezi mtukufu, mimi nauheshimu. Sio, umenisikia? Nimefanya maovu muda wote miezi 11. Naomba mwezi mmoja niachie, niombe toba.
Sio kwa nini dada, mimi nimekuvunjia heshima kwenye nini? Au mimi nimekukosea mimi kukwambia wewe mimi nakupenda?
Kweli nimeamini, niliambiwa kuna watu matahira. Nimeamini wewe ni tahira. Ungekuwa timamu, ungeuheshimu huu mwezi. Alafu jina lako pia la Kiislamu kabisa kakaangu. Alafu unaongea upumbavu.
Mke wangu.
There is God o.
Unafanya nini hapa?
Huyu hapa huyu. Mimi nilikuwa huku naenda nyumbani naenda sokoni akanisimamisha hapa afu ananiambia upumbavu wake.
Eh? Na mwezi wote wa Ramadhani huu, eh? Mwezi wa toba mmesimama njiani hivi. Eh? Tena umevaa vizuri, umependeza, umejistiri. Unasimama na una kikaragosi huyu. Wewe unafanya nini na mke wangu?
Mimi bwana nilikuwa namuuliza huyu dada, nimemsimamisha hapa, namuuliza hii njia inatoa
Hakuna cha mazingira, si mgeni, si nini, wewe unasema nini wewe? Wewe unataka kuniambia njia uzijui, wewe uone kama njia inatoa ile pale. Babe, nani mke wangu? Hebu angalia kwenye pochi yako hauna mafuta ya nazi.
mafuta.
Mafuta tena?
Eh, nige mafuta ya nazi nataka kupiga kazi sasa hivi hapa hapa mchana watu wanaona.
Wewe vipi? Huu si mwezi mtukufu.
Nini? Ah, kumbe mwezi mtukufu nishasahau mke wangu.
Hivi unajua kama ni mwezi wa Ramadhani huu? Mbona unaongea habari zisizo?
Ah, yaani wewe ushukuru Mungu. Mshukuru Mungu baba. Lakini kungekuwa na mafuta ya nazi leo, ningekuonyesha jinsi gani mke wa mtu anakuwa sumu. Potea, toka, toka. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Let's go baby, nakulinda mwanzo hadi mwisho, sawa?
Sawa.